Mheshimiwa Rais Ruto, nimekusikia vizuri sana ukiongea pale, I think KICC, na ukasema kwamba umesikia, you've heard what Gen Zs or demonstrators are saying. Umewasikia kwamba wanasema they love Kenya but they hate leaders. Umesema pia wanasema wamesema one term. Pia wamesema Ruto must go. That is very true. 3 points among the many. Wamesema they love Kenya. That is true. That is very true. Wanapenda Kenya. Tunapenda hii nchi yetu. We love our country. There's no doubt about that. There's no doubt at all. Tunapenda nchi yetu. Lakini hii nchi, this country has been raped, to say the least. Imeshikwa cha nguvu na imekuwa meant, imeharibiwa na group hii yako tu, hii tu uko nao au nimeona kila saa ni kuclamp, clapping for you, clapping for you, clap. For what? You know that is the problem you've been, Rais Ruto umekuwa nayo. Watu kukupigia makofi wakidhania wanakusaidia. Just like the advisors, the likes of David D, Moses Kuria, Kisiangani and the likes. We love our country, but when you have no one to tell you the truth, you have no one to face you, akwambie mdosi ye, hapa hatuendi poa, hapa tunateleza. Because right now, the writings are on the wall. That's for sure. Maandishi yako pale uyasome, iona ile kitu ilitendeka. Ona huo mjaribu kulete ni Wakikuyu walikuwa nakuja, lakini munakataa kusikia. But I'm sure inside your mind with your intelligence ushajua, okay, Wakikuyu wanaweza kuwa wengi, but for sure over 27 counties zilikuwa na mademonstration zile kubwa, but almost every county apart from Mandera and Garissa, hizi zingine zote zilikuwa na activities kadogo ama kakubwa. Mheshimiwa Rais, ni kweli we hate leaders, na ni vizuri umewaambia that tumesema, especially watoto wetu wamesema they hate leaders including us. We hate the leaders we elected. And hiyo tuachie, tutawatoa. The time is coming hapa tu mbele. Na one term is real from the moods of the people, na nikikuangalia hata wewe umeona hiyo kitu iko, umeiona. And I'm also sure kwamba ushaambiwa kwamba one term is a reality. Na ni kweli umesema utaenda kufuga kuku huko ama ukulima huko kwenu. Hiyo tumekwambia thank you so much, wenda ukalime kuku. Alafu umeuliza tunataka uende aje, tukwambie form, tukupatie formula kwa sababu katiba imesema. Na you've requested us not to burn our country. But I can tell you, umeona vile umejibiwa kwa mitandao hapo, mpaka watu wanasema kama kuchoma nchi ndio kutafanya wewe uende, they would rather burn. Kama kuchoma ndio kutakufanya wewe uende. Wakati unauliza utaenda aje, upewe formula ya kwenda hiyo nchi, labda watachoma ndio sasa ukose mahali ya kukaa hiyo nyumba uende. Because that's ndio wamesema kwa mitandao, they would rather burn ndio wewe uende. That is the hatred. Umeongea hapa maneno ya hatred, vile watu umesema wanakuchukia. Nikuulize mtu, Mheshimiwa Rais, ukiona mtu anasema anaandika dini yake, historia yake, Memoir unaandika, unasema mimi nikikufa nizikwe pale nini, nitakufa siku hii ama ile. Hata unatumia mortician pesa kuweki mahali atakuweka, yani uko tayari kukufa. Huyo mtu ni mtu ame give up, somebody who is not there anymore. Therefore, and that's why unaona wanasema kama wewe kuondoka ni kuchoma, afadhali wachome ndio uondoke. So for us not to go to burn that country, vile unasema there's an option of resigning. Unasema tu mimi wacha tu nitoke niwaachie, then and I've been telling you so, and then you live to fight another day. Labda ule atakuja, tutaona afadhali wewe na tukurudishe, lakini because it's still there's still some more. I'm sure that's not the last demonstration that we are seeing. Remember, the mother of all demonstrations itakuwa 2027 June, tukienda August elections. People should be ignited ndio for them to vote na akili, because tumekuwa tukivote na I don't know with what na, okay, tuseme tu tumekuwa tukivote na ujinga. But one thing I'm happy about is hakuna rais mwingine atakuja awe kama, ama kuna serikali itakuja iwe kama hii. There will be no bad government than this. And I'm telling this government this way: killing children or killing people haitawaokoa. Mmeua watu sana sana sana, hata kuliko wakati watu walikuwa wanauawa na Mau Mau na wazungu. Mmeua we zaidi, mmepita mipaka. Na si wewe rais, honest, you know the problem because you are so much occupied with so many things. Your advisors. Wewe rais, ulisikia Murkomen akisema nini leo? Ati ukienda police station, ukionekana ukielekea police station upigwe risasi. Ukijua kwamba maybe mtu anaenda kuripoti kitu ameona, labda hata unaenda kuripoti polisi moja umepata amegongwa na gari huko, lakini Murkomen amesema ukielekea police station polisi wakuone uchapwe risasi. What kind of statements are those? Hata ukitaka tukuhurumie. The other day mtu wako anaitwa Kamket alisema analete goons na akawalete, wakaterrorize Nairobi, na hiyo muongei, hiyo mnanyamaza tu pap, hiyo mnanyamaza. Kutarget duka za Wakikuyu ndio muaibie mwaharibie biashara, hiyo itakuwasaidiaje sasa? So the advice you are giving us is we won't take it. Hatutaikubali hiyo. Hiyo ndio tunasema tu, si atukupatie solution nzuri, sijui tufanye nini. To us, baada ya kujua ile maneno serikali hii imefanya, tumesema hiyo advice zako, just keep them. We will not go that route. Wacha sisi tujipange na akina Gachagua wetu. Mlimfukuza nyinyi, hamukuona haja yake mkamfukuza. Wacha sisi ambao tunaona haja yake tuwe na yeye. And let's be with Gachagua, Matiang'i, Kalonzo and the likes. Wewe na serikali yako, lakini tunasema don't worry, hatutakubali mpaka 2027. Hiyo tumesha kama mlima tushakubali 2027, tutaigoja mpaka wakati huo. Thank you.